Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika siku ya leo tutaangalia hadithi kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni hadithi ambayo ni maarufu kwa Waislamu, kwani imekuwa ikizungumzwa sana, lakini ikiwa ni katika swala zima la kukumbushana, tunakumbushana kwa yale ambayo huenda tumeyasahau, tumeghafilika, si kwamba hatuyafahamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, kwamba nimetumwa mimi lakini lengo ni kuja kutimiliza tabia zilizokuwa njema. Tukiwa katika wakati huu, leo hii dunia yetu imekumbwa na janga la tabia ambazo si nzuri, tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza, lakini leo hii imefikia hatua kwamba mtu akizifanya tabia hizo ndiyo anaonekana kwamba ni mtu ameendelea zaidi kuliko wenzake. Yaani mathalan leo hii binti wa Kiislamu au binti yoyote atapovaa nguo ambazo si za maadili kulingana na maumbile yake, anaonekana huyu ni wa kimjini mjini. Lakini binti akijistiri kadiri ambavyo Uislamu unahitaji, Mwenyezi Mungu ametuamrisha, anaonekana ametoka kijijini na anaonekana ni wa kishamba. Kwa ni kwamba yale matendo ambayo yamekuwa ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuyafanye ambayo ni mazuri, mtu akiyafanya anaonekana ni wa ajabu, lakini akifanya mtu matendo ambayo si mazuri, Uislamu umekataza, anaonekana ni mtu mstaarabu na mtu mjanja na mtu ambaye anakwenda na wakati. Kwa hiyo ukiangalia suala la tabia zilizokuwa njema, je, tabia zilizokuwa njema zina umuhimu gani katika jamii? Leo hii jamii imeharibika katika kila sekta, sekta ya vijana, sekta ya wamama, sekta ya wababa, sekta ya kila rika. Ni kwamba jamii zimevurugika kutokana na umuhimu wa kutokuangalia umuhimu wa tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo tabia zilizokuwa njema zinatufaidisha katika sehemu nyingi. Tutaangalia sehemu ambazo takriban sehemu mbili tu kulingana na wakati. Ni kwamba kwanza, moja, umuhimu wake Nabii Muhammad al-Imam al-Baqir alayhi salam anatuthibitishia kwamba umuhimu wa tabia njema ni kigezo cha kujua kwamba huyu mtu amekamilika kiimani. Anasema al-Imam al-Baqir alayhi salam, inna akmala almu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, kwamba hakika ukamilifu wa waumini katika swala la imani, ili waumini uwaone kabisa kwamba hawa wamekamilika kiimani, ni kwamba ni kuwaona wakiwa wanafanya tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo hii ni moja ya athari yake katika maisha yetu ya kila siku. Lakini vile vile faida ya tabia zilizokuwa njema ni atharuhu fi qabuli tauba, ni kwamba tabia zilizokuwa njema zina athari sana katika kukubaliwa toba ya mja. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anatuambia, anasema, aballahu azza wa jalla li sahibil khulqi sayyi bitauba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kumsamehe mtu ambaye anayekuwa na tabia mbaya, kwamba wewe kama una tabia mbaya, tabia chafu ambayo Mwenyezi Mungu aziridhii, kwamba ukimuomba toba Mwenyezi Mungu akufanyaje? Hakuridhii. Akaulizwa kwa nini ya Rasulullah, akasema qala li annahu idha taba min dhanbin waqa'a fi dhanbin a'dham minhu, kwa sababu mtu huyu ni kwamba akitubia kwa Mwenyezi Mungu basi anajikuta kwamba ameingia kwenye dhambi nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo aliyomuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaodumu na toba. Wassalamu alaikum warahmatullah.